Tumesikitishwa sana na kitendo cha viongozi wa DARUSO kusimamishwa masomo kwa muda usiojulikana na wameambiwa wasionekane kwenye maeneo ya chuo na mpaka pale ambapo hatua za kinidhamu zitakapochukuliwa, yaani barua zinasema pending disciplinary procedures. Ikumbuke kwamba viongozi wa DARUSO walikuwa wakipigania maslahi ya wanafunzi, haki ya wanafunzi ya kupata mikopo. Lakini sasa badala ya mikopo kupatikana, wanafunzi kupewa fedha zao, na hii ni wiki ya saba, wanafunzi 1331 hawajapewa mikopo yao. Badala ya mikopo iingizwe, viongozi hawa wa DARUSO wamesimamishwa masomo, na aliyewasimamisha masomo ni Profesa Anangisye ambaye ni makamu mkuu wa chuo. Barua zile nilizosoma zimeandikwa hivyo, mwandishi wake ni Profesa Anangisye ambaye ni makamu mkuu wa chuo. Ikumbuke kwamba Profesa Anangisye yeye ni makamu mkuu wa chuo, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya mikopo. Kwa maana hiyo ana kofia mbili. Ukisoma katika principles za fairness au justice, hapo haki haijatendeka kwa sababu huyu ana kofia mbili. Amechukua maamuzi, amekuwa judge katika kesi ambayo yeye mwenyewe inamhusu. Lawyers tunasema you cannot be a judge in your own cause. Maana huyu amekuwa judge katika kesi ambayo yeye mwenyewe inamhusu. Yeye ana kofia hizo mbili, ana mamlaka hayo, lakini amechukua hatua za kuwasimamisha wanafunzi masomo. Na hatua za kuwasimamisha wanafunzi maana mimi inatokana na agizo la Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako ambaye alitoa jana kwamba alitoa masaa 24 kwa chuo kiweze kumwambia kimechukua hatua gani. Swala hapa sio kuwasimamisha wanafunzi viongozi wa DARUSO masomo. Swala hapa ni kwamba hoja hapa ni fedha, mikopo ya wanafunzi haijaingia. Kwa hiyo kusuluhisha hili jambo sio kuwasimamisha viongozi wa DARUSO. Suluhisho kabisa la hili jambo ni mikopo iingie kwenye fedha, kwenye akaunti za wanafunzi. Wanafunzi wapate fedha waweze kuendesha maisha, waweze kusoma. Wiki ya saba watu hawajapata mikopo. Ni hatari sana kwa usalama wao, masomo yao pia. Wanakuwa hapo comfortable, hawezi kusoma vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa jambo la msingi hapa ni fedha ziingize na sio kuwasimamisha hawa nani masomo. Sasa sisi kama TSNP tutakutana viongozi, lakini sisi ombi letu ni kwamba hawa viongozi wa DARUSO warudishwe chuoni waendelee na masomo, lakini kama endapo haki haitatendeka tutaona utaratibu mwingine wa kufanya.